Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana na ina uweledi, na nadhani walishaweka maelezo yao mapema sana. Kama utakumbuka, msemaji ni msimu uliopita kwenye press moja alizungumza akasema watu wengi wanatamani Mzize auzwe, lakini kwa thamani ya Mzize hawezi kuuzwa kwa dola 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 hata kidogo. Wanajua value ya mchezaji wao, ndio maana ilikuja 500,000 waliikataa na waliweka bayana, ikaja 600,000 wakaikataa na wakaweka bayana, si ndio? Ikaja 900,000 wakaikataa na wakaweka bayana. Lakini kikubwa kuliko yote ni namna gani ambavyo wao Yanga wamechora standard. Unajua hawa mawakala pia nao huwa mara nyingi wanachangia kwenye kuwapoteza wachezaji na kwenye kuharibia wachezaji future. Maana maneno ambayo yamezungumzwa na wakala wake kiuhalisia hayakuwa na tija yoyote kwenye mpira wetu, na kama kuna mtu ambaye anastahili kuchunguzwa vizuri kwamba ananyonya wachezaji wetu ni huyu wakala, kwa sababu namna ambavyo alikuwa anazungumza it's as if kama anataka kutengeneza ugomvi kati ya klabu ya Yanga na watu wanavyoona thamani ya Mzize. Lakini Yanga walikuwa specific na wakaamua kuchora mstari kwamba thamani ya mchezaji wetu ni hii hapa, nje ya hapa ni bora tuendelee kubaki naye. Kumbuka Mzize alikuwa analipwa milioni 15 pale Yanga, si ndio? Lakini kumbuka kwamba Yanga wamemlea Mzize toka akiwa chini mpaka anafikia hapa alipo. Leo hii watu wanamuimba wanavyomuimba. Hata hawa wanaojiita ni mawakala, wanajiita sijui ndio washauri, wote hawa wamekuja kuingia katikati baada ya kuona dhahabu imeanza kung'aa. Kwa hiyo standard ambazo Yanga walikuwa wameziweka ni standard bora kwa maslahi mapana ya klabu na kwa maslahi mapana ya mchezaji mwenyewe. Leo hii Yanga anaingiza bilioni 2.7 kutoka klabu ya de Tunis ya Esperance de Tunis ya Tunisia.
Esperance.
Unaweza ukaona nini ambacho kimetokea. So huyu Mzize kwanza amekwenda kuset standard kwa wachezaji wa ndani kuwa na uthubutu. Hakujawahi kutokea mchezaji wa ndani kutoka katika klabu yoyote kuuzwa kwa gharama ambayo ameuzwa Mzize, bilioni 2.7 ambayo ni dola milioni 1. Unaweza ukaimagine, je, Yanga walikuwa na haki ya kuchukua dola 600,000? Lakini anayemsimamia mchezaji alikuwa ameshaanza kupiga makelele mpaka kwenda kwenye vyombo vya habari akitaka kuonyesha kwamba Yanga inamzuia mchezaji. Nani kesho atakuwa na ujasiri wa kufuta yale matusi ambayo wametukana viongozi wa Yanga walipokataa dola 600,000? Nani ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda kufuta matusi na maneno machafu ambayo yamezungumza kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wanajikuta kwamba wana mapenzi bora kwa Mzize kuliko mtu ambaye alimlea, ambaye anajua thamani ya Mzize ni nini? Kila mtu leo ataanza kuisifia Yanga kwamba imepata fedha nyingi, imemuuza mchezaji sehemu sahihi, kwa sababu sehemu ambayo Mzize amekwenda kwa umri wake, akipambana akajitolea asilimia za kutosha, ana uwezo wa kwenda mbali zaidi ya hapa alipofika. Faida inakuja kwa nani? Yanga faida yao tayari wameshaichukua bilioni 2.7. Sawa sawa. Lakini baada ya hapo mchezaji anapata faida, lakini baada ya hapo taifa lina benefit. Tunamuona Mzize ana improve kila siku. Wako wachambuzi wengi sana wamemchambua, hamna kitu, mchezaji afungi sasa. Lakini watu wanaojua mpira duniani na wanaungana sisi ambao tulikuwa tunamkubali hata kama kwenye national team hajawahi kufunga. Juzi Mzize akawajibu. Mungu anaachiaga baraka zake wakati sahihi sana. Wakati watu wanajiuliza maswali mengi kwamba Mzize hajawahi kufunga timu ya taifa, hana chochote, wanasahau mchango wake kwa wale wanaofunga, kwamba anayeteseka ni nani ili wale wafunge kwa urahisi ni Mzize. Bado ni kama watu wa Mwimbi Dinado. Lakini leo hii nasema kitu kimoja, hawa wanaosimamia wachezaji wanatakiwa waheshimu vilabu ambao vinahakikisha kwamba wachezaji wanapata platform na wanazidi kuneemeka na wanakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba msimamizi wa Clement amekosea Yanga.
Kwa ameikosea sana, na kila siku naimba hivi vilabu vinawalipa wanasheria kwa ajili ya vitu gani? Kufanya kazi gani? Ni kwenda kwenye kusimamia kesi zao tu kwa kasi au kulinda brandi za taasisi? Kwa sababu kwangu mimi Jasmine ameitukana brandi ya Yanga, ameidhalilisha brandi ya Yanga, ameidhalilisha viongozi wa Yanga. Maneno ambayo ameongea katika media tofauti tofauti tayari ni kuidhalilisha taasisi. Ile ni defamation case.
Hawa wanasheria wa hivi vilabu wanafanya kazi gani? Ninaimba sana hii mara nyingine tena narudia kauli, watu wakishuka kwenye hizi clip hapo watakuta kuna sehemu nilishakulia tena na hao wanasheria wanalipwa pesa nyingi na hivi vilabu, kazi yao ni nini? Kwa sababu kwa nini wasisimame kwenye kuprotect hizi image za hizi taasisi zinachafuliwa chafuliwa tu kirahisi na wakati watu tumia nguvu kubwa kuzijenga? So Jasmine kwa sababu ana wachezaji ambao wanawasimamia katika hivi vilabu, kwanza anatakiwa awe na nidhamu na hivi vilabu, awe na discipline kulinda brandi za hizi taasisi, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio ambao wanasimamia hizi taasisi, wao ndio ambao wanamsaidia huyu mchezaji kufika hapa anapofika. Lakini leo hii ukitoka kwenda kwenye media ukafata hizi mic zinazokuja mbele yako kama huna lugha ya kuzungumza na kuanza kutokwa na maneno na kutukana taasisi, kuzipa kashfa nzito nzito ambazo ni kuzichafua. Hawa wanasheria wanaolipwa pesa na hizi vilabu vikubwa kazi yao ni nini? Kwa kwangu mimi Jasmine ameikosea klabu ya Yanga, ameikosea taasisi ya Yanga, amewakosea viongozi wa Yanga, amemkosea mchezaji mwenyewe, amewakosea wanachama wa klabu ya Yanga kwa maneno yake machafu aliyozungumza kwenye media tofauti tofauti alizokuwa akihojiwa bila kujua kwamba teknolojia itahifadhi yale maneno. Leo hii alikuwa anang'ang'ana mchezaji auzwe kwa dola 600,000. Haya, mchezaji kauzwa kwa dola milioni 1. Sura yake anaiweka wapi?
Hmm?
Atawaambia nini viongozi wa Yanga kwamba kwa nini mlikataa hiyo ofa ndogo, sasa hivi kuna ofa kubwa? Anaweza kutolerate kuanza kuzungumza nao meza moja. Kwa hiyo hao wanaosimamia wachezaji wawe na nidhamu na hao viongozi wa vilabu, kwa sababu wao ndio wanatumia gharama kubwa kuendelea ku retain status ya huyu mchezaji. Ndio maana ofa zinakuja mbalimbali. Yeye hajui namna gani ambavyo Yanga wameinvest kwa Mzize. Yeye anachokijua imekuja dola 600,000, mchezaji atalipwa hii, mimi 10% yangu hii hapa. No. Yani that is the, hiyo ni high level of selfishness. Ni kiwango cha juu kabisa cha ubinafsi ambacho yeye anatakiwa kujua ni nini ambacho amekifanya na ni kosa, na anatakiwa ajitafakari, akae chini na uongozi wa Yanga awaombe radhi publicly, sio aende ofisini kuandika barua kuzungumza nao. Kama alivyowadhalilisha kwenye media, atumie njia hiyo hiyo kuwaomba radhi, kwa sababu leo hii unaanza kuwapa Yanga kashfa, lakini leo hii Yanga hawa waliogomea wamepush mpaka mchezaji amefika, ndo mchezaji pekee wa ndani takriban miaka yote kwa muda mrefu. Sidhani kama kwa mchezaji mwingine ambaye ashauzwa zaidi ya bilioni 1 hapa katika nchi yetu mzawa, hakuna. Ni Clement Mzize ambaye leo hii ameuzwa kwa bilioni 2.7. Nani alikuwa wale ambao walikuwa wanawatukana Yanga na kuwazi yake kwamba wamekataa dola 600,000, dola 900,000 wamekataa. Nani alikuwa anaweza kusimama sasa hivi na kuprove ama kurudisha nyuma yale maneno? Kwa kabla hatujatapika maneno, tujaribu kutafakari hawa watu wanaona nini. Hawa ni watu ambao wanaishi na huyu mchezaji, wanajua thamani yake, wanajua wameinvest nini, wanajua ni kitu gani ambacho kipo kwake, wanajua.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.